Celebrity Scandals.
Inavutia sana na inapendeza sana kuona Mtanzania mwenzako kijana anafanya mambo makubwa sana barani Afrika. Diamond Platnumz, msanii kutoka Afrika Tanzania, amefanikiwa kuvunja record na ngoma yake mpya inayoenda kwa jina la Hallelujah featuring Morgan Heritage, kuvunja rekodi kuangaliwa na watu zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 15 tu. Hiyo rekodi ilikuwa inashikiliwa na msanii Alikiba na ngoma yake ya Seduce Me, lakini sasa hivi Diamond amempiku na kuvunja rekodi kuwa ngoma yake kuangaliwa zaidi ya watu milioni 1 ndani ya masaa 15. Hichi ni kitu kikubwa sana kwa sababu hata tukiangalia wasanii wakubwa wa Marekani kupata viewers milioni 1 ndani ya siku inakuwa ni haba, kwamba wasanii wengi wa Marekani asilimia kubwa sana wakitoa video zao ndio inakuwa 900,000, milioni 1 ndani ya masaa kama hayo, lakini Diamond amefanikiwa naye. Hiyo inamaanisha kwamba Diamond hadi sasa ameshakuwa ni msanii international sana, kwa sababu kuna wasanii wakubwa sana wengine wanatoaga nyimbo zao, video zao YouTube, lakini hazifikishi milioni 1 ndani ya saa kama hiyo, I mean ndani ya masaa 15. Kwa mfano Trey Songz, mfano hivyo, au Jason Derulo, kuna video anatoa lakini zinakuwa zina viewers wachache sana. Diamond amethibitisha kwamba sasa hivi yupo katika level nyingine kabisa kimziki, level nyingine international kabisa. Ninampongeza sana Diamond na ninaomba kwamba wasanii wengine wasichukie hicho kama chuki au wivu, wachukue huo kama mfano wa kufanya kazi kwa bidii, jitihada katika kazi zao zote na kufanya Tanzania iweze kukua na kuendelea kimziki. Diamond tunamshukuru sana kwa kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Hot Chamber TV tunampa pongezi zetu Diamond na mashabiki wote wa Diamond Platnumz. Asante sana.